Ulikuwepo kwenye mechi kati ya Taifa Stars dhidi ya Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya, katika mashindano ya kufuzu katika kuelekea CHAN kwa mwaka 2019. Ulikuwepo hapa nyumbani, lakini pia umepata bahati ya kuweza kusafiri na timu kwenda kule nchini Kenya na ukaishuhudia. Unaiona Taifa Stars ipi? Unaiona yenye maendeleo au kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongezewa na timu ikawa pana zaidi na ikawa nzuri na bora zaidi kwa miaka mbeleni?
Kwanza kabisa ningependa kulishukuru shirikisho la soka Tanzania TFF kwa President Karia na katibu mkuu Kidao. Ujue kwa sasa hivi wameshaanza kutupa ushirikiano sana wachezaji wa zamani. Na mimi nashukuru nimepata bahati ya kuongozana na timu kwenda Nairobi. Ukija ukaangalia kwa mechi yetu ndio iona, maana mechi zote nimezicheki. Mechi ya Nairobi ile baada ya kuicheki kwa kweli sasa hivi yani timu inaimarika. Labda kinachotakiwa sasa hivi ni kumpa tu muda mwalimu tu aliochaguliwa na benchi lake la ufundi Selemani Matola na kakaangu Juma Mgunda, ni kuwapa muda. Lakini ukija kuangalia sasa hivi timu yetu ya taifa inaimarika vizuri sana, na mimi nimefurahia zaidi toka alipoitwa goalkeeper Juma Kaseja. Mimi kwa kweli yani walinikonga nafsi zangu, maana yake ujue Manula namheshimu kutokana na uwezo wake, lakini Manula ujue kwa hii miaka miwili mitatu kidogo alikuwa hajapata challenge ya mtu ambaye anahitaji kitu. Sasa na uhakika kuwepo kwa Juma Kaseja pale national team kutampa challenge nzuri sana Manula. Sasa mimi na uhakika inachotakiwa ni kuwapa tu ushirikiano vijana wanaocheza sasa hivi na kuisupport timu yetu, na uhakika tutafika mbali.
Unakipa asilimia ngapi kuelekea mchezo dhidi ya Burundi kufuzu mashindano ya kombe la dunia mwaka 2022?
Kinachotakiwa ujue ni maandalizi mazuri. Ujue kama sasa hivi tumewatoa wa Kenya, inachotakiwa tusibweteke. Bado tuna safari ndefu. Maanake ujue hao tunaopambana nao sasa hivi wameshapata habari kwamba Tanzania wamewatoa Kenya tena katika ardhi yao. Inachotakiwa labda ningeliomba tu shirikisho la mpira Tanzania hapa hapa tujaribu kuimarisha timu yetu sasa hivi kwa mechi za kirafiki na maandalizi yawe mazuri yani. Tusitegemee labda mechi nani timu ya taifa inacheza next week, labda baada ya siku mbili tatu ndio tukusanye vijana yani. Tunaweza tukachekesha yani.
Turejee kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kabla tujaenda kumaliza siku yetu hii ya leo na kuwa na mtu kama wewe katika studio zetu za Global TV. Tumeweza kuziona hizi wiki mbili ambazo zilizoweza kuisha. Tumeona hapa kulikuwa na wiki ya mwananchi, lakini hapo kulikuwa na nyingine Iga Ufe. Unazitazamaje na unaona unapata picha gani kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga?
Kwanza kabisa yani mimi kwa hili tukio lililotokea tokea wiki ya mwananchi na hii Iga Ufe, mimi ningependa kuwapongeza zaidi. Hivyo ndio vitu ujue vilikuwa vinatakiwa Tanzania tuwe tumesha vinani toka miaka. Ujue mwenzako anapofanya kitu kizuri ukikiiga si mbaya. Hicho kitu mimi na uhakika kama Yanga toka miaka iliyokwisha wangekifanya hiki kitu mpaka sasa hivi wangekuwa wameshaona faida yake. Sasa vitu vya namna hiyo mimi nasema yani ningewapongeza viongozi wa Yanga na niwapongeze viongozi wa Simba kwa hivi vitu vinavyofanyika sasa hivi yani. Na hivi vitu inatakiwa ni twende paka kwenye mashindano ya kimataifa. Maana ukija kaangalia kwenye game kama ya Yanga ile uwanja ulijaa. Game ya Simba uwanja umejaa. Sasa inachotakiwa tuwasapoti, tuzisapoti hizi timu zetu mpaka zinapoenda kucheza mashindano ya kimataifa. Mimi na uhakika ujue mshabiki ujue wewe ni mchezaji wa 12. Sasa na uhakika yani umati uliojitokeza katika hizi game za Simba na Yanga ukijitokeza yani kwenye mechi za kimataifa, na uhakika hata wageni wanapokuja hapa wanajua leo hapa kuna shughuli, hatutoki. Tofauti ujue na tulivyokuwa tunakwenda kwa mazoea, unakuta yani nusu wanaishabikia labda kama Yanga inacheza, nusu wanaishabikia Yanga, nusu wanawashabikia wageni. Vitu hivyo vimeshapitwa na wakati yani. Sasa hivi tuangalie vitu vya maendeleo na tutoke hapa tulipo tusonge mbele.
Unauzungumzaje uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo?
Uwekezaji ambao unahitaji yani kupongezwa na unahitaji kuwa mfano yani. Maanake ni uwekezaji ambapo maanake nimejaribu kufuatilia kwenye media, maanake kama sasa hivi wameshaanza ujenzi kule uwanja wao wa Bunju. Sasa hivyo vitu ndio vinavyotakiwa ili hata mtu atakapokuwa hayupo anakumbukwa kuna kitu fulani alikifanya. Maanake ukija kaangalia sasa hivi tunawakumbuka wazee wetu waliozijenga hizi klabu.
Lakini kuanzia wazee walipozijenga hizi klabu, hii miaka iliyo unani mpaka sasa hivi kuna kitu gani cha ajabu kimefanyika? Unakuta hakuna. Sasa hiki kitu anachokifanya sasa hivi Mo ni kitu cha kupongezwa sana, na uhakika hata upande wa Yanga mchakato wao ukianza wanaweza wakafika yani wanakotarajia yani huko.
Unapata picha gani kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unaenda kuanza Agosti 23, ushindani wake kwa vilabu kama vile KMC, vilabu kama Azam, vilabu kama vile Simba, vilabu kama vile Yanga na vilabu vingine vilivyopo ndani Mbeya City?
Ligi yani kwa sasa hivi jinsi nilivyofuatilia ligi itakuwa ni nzuri na itakuwa ni ngumu. Kinachotakiwa labda ni waamuzi. Maanake ujue msimu uliokwisha waamuzi wamelalamikiwa sana. Inachotakiwa TFF kidogo wawe wakali kwa ajili ya waamuzi. Waamuzi natakiwa wachezeshe kwa haki. Maana ukija kaangalia sasa hivi ujue tuna wachezaji kutoka nje, tuna makocha wengi kutoka nje. Sasa inachotakiwa mpira uchezwe uwanjani pale. Ili mwenye uwezo ashinde. Lakini mimi na uhakika ligi ya msimu huu kama waamuzi watakuwa fair, ligi itakuwa tamu sana. Na mimi yani maana ujue kama nilivyosema, ujue ni kuwa NAMUNGO. Sasa hivi sipo. Wale vijana mimi kama wataendelea nao hivi, wataendelea nao vizuri, mimi nawapa asilimia kubwa sana ya kufanya vizuri. Pamoja sipo, lakini ujue nilikaa nao nimewaona. Kama viongozi na benchi la ufundi waliopo sasa hivi wakiwatengeneza vizuri, na uhakika wale NAMUNGO wanaweza wakaleta challenge sana kwenye hii ligi inayokuja.
Yaliyomo yamo kweli NAMUNGO au unataka kuwapamba kwa sababu na wewe ulipitia mule?
Hapana, hapana, pale kuna vijana wazuri sana. Bahati nzuri ujue nimekaa nao yani, kuna vijana wazuri sana na uhakika yani kama mambo hayatabadilika na viongozi yani wakawaangalia vizuri, benchi la ufundi likawatengeneza vizuri, na uhakika na Mungu wanaweza wakaja wakaleta mageuzi kwenye mpira wa Tanzania. Maanake kuna vijana wazuri sana. Inachotakiwa sasa ni viongozi, kila mtu afanye jukumu lake yani.
Ikatokea ukaambiwa rudi NAMUNGO, vipi utarudi?
Ujue mpira yani hii nani professional yangu ya ukocha ndio kazi yangu. Lakini kwa sasa hivi na uhakika itakuwa ngumu kidogo kurudi NAMUNGO. Maanake ujue mimi ujue pale ni mtu mmoja tu ambaye kidogo yani tulipishana yani. Sasa na yeye kidogo ndo ameshikilia. Ameshikilia wanasema nini? Ameshikilia mpini. Sasa la uhakika sasa hivi kurudi itakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi ndo kazi yangu. Kazi yangu ujue ni kocha. Endapo itahitajika sehemu yoyote, wacha na Mungu yani. Ndo kazi yangu, niko tayari kwenda. Maana nimekaa Manyara, nimekaa Ruangwa kwa mheshimiwa huko. Kwa hiyo yani sina tatizo yani.
Hayo ni maneno yake Bakari Malima Jembe Ulaya, akizungumzia tu kidogo kuhusiana na soka la Tanzania, timu ya taifa kidogo kagusia jinsi gani anavyoipa kipaumbele Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mpya unaoenda kwenda kuanza. Lakini sijamuuliza swali moja ambalo naenda kumaliza nalo. Ni timu gani ambayo unaipa karata yako kwamba msimu wa mwaka 2019 na 20 hii timu lazima itwae, ichukue ndoo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ubora wake?
Mimi kuna timu kama nne, siwezi nikasema timu moja. Kwanza kabisa timu ninayoipa nafasi ni NAMUNGO. Inafuatia KMC, inafuatia Yanga Afrika, Simba.
Simba, NAMUNGO, KMC, Yanga, Simba, NAMUNGO, KMC, Yanga, Simba.
Hizo timu nazipa
Haya maneno yake Bakari Malima. Langu jina naitwa Aaron Felix. Tulikopo naye leo hii Bakari Malima Jembe Ulaya. Ameweza kuzungumza kidogo tu kwa nini ameweza kuitwa Jembe Ulaya, ni uwezo wake wa kuweza kusakata kabumbu akiwa uwanjani na vilabu ambavyo pia aliweza kupita, na kweli anastahili kuitwa Bakari Malima Jembe Ulaya. Asante sana Kariakoo Bazaar kwa sababu nyie ndio mnawahakikishia wateja wale ambao wanahitaji matairi yaliyo bora kabisa ya magari na yenye kudumu kwa muda mrefu zaidi. Na kwa ofa hii ya punguzo ya 10% kwa wewe ambaye bado hujapata matairi haya, basi ni vema tukakimbia pale Kariakoo Bazaar tukaenda kujipatia matairi yaliyo bora kwa bei ya jumla na kwa bei ya rejareja. Sasa kwa nini unachelewa ikiwa punguzo hili limekuja na lipo mkononi mwako na liko bure kabisa na ni wazawa kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam na kutoka katika taifa la Tanzania? 255. Langu jina naitwa Aaron Felix. Hii hapa inaitwa Global TV, ulipo tupo, we are new value.
Hii Ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.